Pengine malengo ni yapi zaidi?
Cha kwanza nafurahi kuongoza kwenye klabu yangu ya Mtibwa, kwa na magoli mengi. Malengo yangu mimi ni kuendelea kufunga. Unaona, ni kitu ambacho nakipambania kila mechi. Najaribu kufunga ili niendelee kuongoza tu kwenye ufungaji.
Kwenye ubao wa ufungaji inacheza kwenye magoli 8 mpaka sasa hivi anaongoza kama sikosei, na wewe una magoli 3. Unaiona hiyo nafasi ya kuendelea kuongeza mabao katika michezo iliyosalia kwa?
Naiona ipo, inawezekana, unaona. Maana kwa mchezaji anatakiwa kwanza wewe mwenyewe uwe na uchu na kile kitu ambacho unataka kukifanya. Unaona, ukishaweka nia hakika inawezekana. Maana kama yeye kafika 8 na mimi naweza nikafika 8 kama yeye alipofika hizo 8.
Ulishawahi kukosa mkwaju wa penalty kwenye career yako?
Da, kwenye historia yangu sijawahi kukosa penalti toka nimeanza yani. Sijawahi kukosa penalti. Sijawahi kabisa hata mara moja.
Inamaanisha wewe ni hodari kwenye.
Najitahidi, sijawahi kukosa.
Mbali na eneo la ushambuliaji kiwanjani, umewahi kucheza pia eneo gani?
Nishawahi kucheza fullback ya kushoto. Nishawahi kucheza namba 6. Nishawahi kucheza namba 8. Ndo namba ambazo nishawahi kuzicheza hizo.
Na vipi performance ilikuwaje?
Performance ni ile ile. Unaona, performance ni ile ile.
Ukiwa namba 8 unafunga, ukiwa namba 3 unafunga, au ni ile ile kivipi?
Yaani kwenye uchezaji performance inakuwa ni ile ile. Maana namba 3 kufunga ni tofauti na mtu anayecheza mbele. Maana mpaka ufike unakuwa upo mbali, lakini ukisogea nafasi ukipata unafunga.
Kati ya hizo, kipi ambacho sasa kilikufanya mpaka leo ndani ya Mtibwa Sugar unacheza eneo la juu?
Yaani kwa Mtibwa nilipokuja Mtibwa, yani ile namba 3, namba 6 sikubahatika kucheza nikiwa Mtibwa. Nilibahatika kucheza nikiwa timu zingine. Kwa hiyo Mtibwa wao wameniona mimi nacheza mbele. Hawakuniona ile nacheza nyuma. Na ndio maana ni ngumu kunipanga nyuma, maana hawajawahi kunishuhudia nikicheza nyuma yani.
Pengine labda tuambie kwa uzoefu wako katika namba 11 uwanjani, namba gani labda ni nyepesi sana kuicheza na ipi ngumu sana?
Zote ni ngumu, alafu zote ni nyepesi kulingana na yani unaweza ukapangwa labda fullback 3 ukakutana na mtu ambaye yani kila kitu unamzidi. Kwa kweli siku hiyo namba inakuwa ni nyepesi. Unaweza ukapangwa mbele pale ukakutana na mtu kakuzidi kila kitu. Siku hiyo yani nafasi yako inakuwa ni ngumu zaidi. Yani kiufupi hakuna namba ambayo ni nyepesi na hakuna namba ambayo ni ngumu. Yani zote ni yani inategemea yani na situation na mchezo jinsi unavyokuwa.
Historia ya Magata kwenye soka kuanzia chini mpaka leo unajikuta Mtibwa, ni ipi?
Historia yangu mimi ni yani ni fupi, sio ndefu sana. Kusema kwamba eti ni ndefu ni hamna. Unaona, maana historia yangu mimi nimeianzia Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza ndo nikaja Mtibwa. Yani sio kwamba kusema eti ni ndefu, ah. Yani ni Mbeya Kwanza Mtibwa mpaka sasa hizi nipo Mtibwa hapa.
Ni Mbeya Kwanza ipi? Mbeya Kwanza ambayo iko ligi kuu au Mbeya Kwanza ambayo iko championship?
Toka ipo championship. Maana mwaka wangu wa kwanza mimi naingia Mbeya Kwanza ndo timu inapanda. Kwa hiyo nilibahatika kuipandisha nikacheza ile ya ligi kuu, timu ikawa imeshuka. Nikabaki tena mwaka mmoja, ndo mwaka unafuata nikaja Mtibwa. Mtibwa inashuka nilikuwepo, lakini niliondoka dirisha dogo nikarudi Mbeya Kwanza. Kwa hiyo ile championship tena nikarudi na ndo mpaka sasa hizi nipo Mtibwa Sugar.
Kwa nafasi unaocheza ushambuliaji, na sasa hivi tunaelekea 2027 Tanzania tutakuwa wenyeji wa michuano ya AFCON. Una kiu ya kumtoa mtu pale ukapata namba katika timu ya taifa?
Yaani katika timu ya taifa kila mchezaji anatamani kuliwakilisha taifa lake. Kwa hiyo na mimi natamani kucheza timu ya taifa. Hiyo kiu ninayo na nikibahatika kupata nafasi nitashukuru. Lakini siwezi kuipata nafasi pasipo kuonyesha. Kwa hiyo lazima nionyeshe watu waone yule ana kitu ndo anakuita timu ya taifa.
Sawa, hebu tuambie baada ya matokeo ya kupoteza, nyinyi kama wachezaji, huo usiku unakuwaga usiku wa namna gani ukiwa mmepoteza kwa kichapo?
Au siku nakuwa ni mrefu sana, maana maswali wewe mwenyewe mchezaji unatakiwa ujiulize kwa nini leo timu haijafanikiwa kupata matokeo. Alafu mchezaji anatakiwa ujiangalie wewe kwanza, yani timu umeisaidia kiasi gani haijafanikiwa kupata matokeo au imepata. Lakini usiku unakuwa ni mrefu sana, maana hitaji la timu ni kushinda sio kufungwa. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya tumepoteza, lazima tu yani usiwe kwenye mood ile ambayo kila siku unakuwa nayo.
Tunaelekea kucheza na Yanga mechi ijayo hapa hapa katika dimba la Jamhuri. Nyinyi kama wachezaji mmejipanga kiasi gani? Tunafahamu Yanga pia sasa hivi wanalalamikia kikosi chao kina majeruhi wengi, pengine ni nafasi yenu sasa kwenda kuonesha kiwango bora zaidi.
Yanga ni timu kubwa, unaona. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya mechi na sio kwa ajili ya mechi ya Yanga, kwa ajili ya mechi zote ambazo zipo kwenye mashindano yetu. Unaona, sisi tutacheza kufuatana na maelekezo ya mwalimu atakayotuelekeza. Ndio hicho, ila tumejiandaa kwa ajili ya mechi.
Kwa wachezaji ambao ni marejendari, Ni yupi haswa ambaye amewahi kukuvutia, aidha anacheza bado au washa staff career ya mpira?
Wapo wengi, lakini watatu Mwenye Kazi Moto.
Watatu tu.
Kwanza ni Mwenye Kazi Moto.
Kassim Mayele mwanangu.
Unaona, alafu mtu wa pili ambaye nimebahatika kumuona kwa muda mfupi lakini nilipenda, yani alikuwa Mafisango. Ni mtu ambaye yani safi sana.
Lakini Mafisango hajacheza, umri wako nikikuangalia atupishani sana mzee wangu.
Yani kwa umri unavyozungumza maana nimemuona mimi nikiwa mtoto mdogo. Yani nimemuona akiwa anacheza, japo sio kivile ila nimemuona. Unaona, yani ni mtu ambaye nilikuwa navutiwa naye sana, Mwenye Kazi Moto, Mafisango. Unaona, Henry Joseph. Yani ni watu ambao yani safi sana yani.
Ndani ya Mtibwa Sugar ni mchezaji gani ambaye kocha anapenda kumgombeza sana, afa kila akimgombeza mzee anafanya vile vile alivyomkataza?
Yule pale Mayele, huyu Mayele huyu, Kasimu.
Nani? Huyu Mayele. Ni changamoto.
Na ni changamoto kweli kweli yani.
Yaani kila akimwambia hicho anafanya hicho hicho.
Changamoto kweli kweli yani. Tunapenda yani.
Napenda. Yaani ni dansa, ni mburudishaji kwenye kambi na nini.
Anatufurahisha lakini yani ni mtu ajali yani, unamwambia hiki yani dakika mbili hapo hapo kakirudia yani. Ndio unajiuliza hii bata au nini maana bado.
Mseme vizuri hapo. Bwana Mayele, njoo bana hapa una kesi hapa. Jamaa anasema yani pale kempu yani chakula kikipungua kikidokolewa na mpishi, yani ni wewe.
Sio kweli.
Ndo anavyosema mwenyewe.
Au mwongo. Mwongo.